Mama yangu I say Jason Derulo, ambapo kwa hivi sasa ninavyozungumza, yani kama uko darasani basi nisikilize kwa makini nikusanue mtu wangu wa nguvu. Yani goma la I'm So Happy kwa sasa nakwambiaje, ni kama wimbo wa taifa, ambapo tunategemea kuona next remix kutoka kwa Jason Derulo. Of course kila moja nimekuwa nikipitia baadhi ya jumbe mbalimbali kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia na platform mbalimbali, kwa jinsi reaction za mashabiki wanatamani kuweza kuona Jason Derulo anapita tena kwenye remix ya ngoma ya I Am So Happy. Of course kwenye goma la Koma Sava Jason Derulo hajatuangusha, na ninafahamu kwa rekodi zake bwana Jason Derulo anapopata kipengele cha kufanya remix hajawahi kuleta unyonge, yani hakuna mnyonge. Kama unavyojua pia Diamond mwenyewe pia hajakaa kipoa poa sana. Kwa hiyo kwenye issue ya remix ya pili ya ngoma ambayo pengine kuna baadhi ya mashabiki wanatamani kumuona tena Jason Derulo akiwa anafanya unyama wake, lakini pia kuna kundi kubwa la baadhi ya mashabiki wengine wanaona kwamba why kila siku yawe Jason Derulo. Diamond inabidi afikie wakati wa kulevel pia msanii ambaye anaweza pia akaendelea kupush up kazi zake, kwa sababu kila siku ikiwa ni ngoma zinazofanyika ni kweli ni kali, kama ngoma ya Koma Sava ilikuwa ni kali na Jason Derulo hakuleta unyonge, lakini kwa hii ngoma nyingine ya I'm So Happy nafikiri Diamond inabidi ajiongeze kidogo kwa kuswitch msanii mwingine ambaye anaweza akafanya poa sana. Na kwa haraka haraka tukiangalia labda Breezy anaweza akapita kwenye unyama, kwa sababu kidogo kwa nyimbo ya I'm So Happy alafu akaipata mwamba Breezy, na believe kabisa kwamba goma linaweza likaenda viral na likawa ni zaidi ya goma la Koma Sava ambalo pia Jason Derulo aliweza kuwa. Sasa nitakupa pia airtime ya kuweza kujifikiria, kutafakari, lakini pia kuniambia kwamba je, una wish msanii gani ambaye afanye unyama wa kutosha kwenye goma la I'm So Happy, ambapo nategemea kwenye upande wa remix mpaka sasa votes zimekuwa ni nyingi sana, kila moja anakwambia kwamba Jason Derulo anastahili na anafaa kuweza kufanya unyama kwa mara nyingine tena. Yani kama ni goma basi naamini kabisa kwamba hii itakuwa ni more than a hit, kwa sababu Koma Sava labda ilikuwa kwa asilimia 50 in a marriage, lakini kwa hivi sasa ninavyozungumza goma la I'm So Happy yani haijafikia wiki, lakini reaction zake zimekuwa ni more than Koma Sava. Kwa hiyo tunategemea kuona makubwa zaidi kwenye remix ambayo kwa hivi sasa Diamond ni kama anaangalia version tofauti tofauti, kwa sababu requests zimekuwa ni nyingi sana kwa wasanii mbalimbali, yani nje ya Tanzania lakini pia na ndani ya Tanzania. Kila mmoja anatamani ahusike kwenye upande wa version tofauti tofauti ya remix ya I Am So Happy ambayo kwa sasa imekuwa ndo banga la kimataifa na banga la ulimwengu. E bwana, it's me msanuaji kama msanuaji King Misha Selaman Talent, and this is how we do. E bwana, hii hapa ni Hatuboy Media. So kwa wale matangazo kama kawaida yangu 0684 0062 25, hapo utakometisha kinoma noma.